Sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi kwisha.
Sasa ukipita pia kwenye maeneo mengi yenye vyanzo vya habari, kesi ile ya mwenyekiti wa Chadema tulikuwa tumesalia hapo kuhitimisha hitimisha. Jana pia Tundu Lissu ameshinda pingamizi lingine alilokuwa ameweka, ambapo sasa jana ni ile la kukataa ripoti ya uchunguzi wa polisi kwenye kesi leo uhaini inayomkabili. Jana pia mahakama imesema hiyo ripoti kwa mujibu wa maelezo ya Lissu haina hadhi ya kuja pale.
Oh.
Kwa hiyo imekataliwa na yenyewe. Unajua juzi ilikataliwa ile ushahidi ule wa video.
Ya ushahidi yule bwana utaalam kidogo inaonekana
Inaonekana wamesema sio vitu vyake.
sio vitu vyake.
Kwa hiyo aweza kaleta vitu ambavyo sio vitu vyake.
Ushaelewa eh?
Kwa hiyo jana ripoti pia imekataliwa. Unaona eh?
Nilimwona wakili Gaston Garubindi alilizungumzia hilo mjomba, ili tulifupishe na wewe lieleweke, sio?
Fupisha ndio lieleweke vizuri.
Ehe, tumsikie alipozungumza kwamba kusema upande wa jamhuri umesema unakwenda kutafakari baada ya kukataliwa kwa ushahidi wao. Sawa bwana kwenye kesi ya uhaini.
Naenda kutafakari.
Sasa wanakwenda, yani kwa mfano mimi na wewe mjomba, kwenye harakati zetu sisi unajua unaweza ukawa unamfuata binti wakati huo bado hatujaoa, akakwambia ngoja nikatafakari,
Kutafakari.
Kajifikirie.
nione namna kwamba unanifaa.
Au ufai.
Haufai.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hayo yote na nini basi hebu tumsikilize huyo hapa kizungumza wakili bwana kuhusiana na hilo mjomba.
Leo wakati wanaomba kuahirisha shauri hili mpaka kesho ili aweze kuitwa shahidi wa jamhuri wa nne, kwa sababu leo tumehitimisha kumsikiliza ushahidi na kumhoji maswali shahidi watatu wa jamhuri. Tunatarajia kesho wataleta shahidi wa nne. Maneno ya jamhuri wakati wanaomba kuahirishwa kwa shauri hili, wamesema wanakwenda kufanya tafakuri, wanaenda kutafakari baada ya kukataliwa kwa vielelezo hivyo na baada ya maamuzi madogo mawili ya mahakama hii, jamhuri wamesema kwa maneno yao wanakwenda kutafakari. Kama tafakuri hiyo itawaongoza au itawapelekea kuondoa hii kesi, mimi sijui, lakini jamhuri wamesema wanakwenda kutafakari au wanakwenda kujipanga upya, wajue namna gani watatoka vipi kesho. Kwa hiyo tunawasubiri kesho saa 3 tujue jamhuri watapitia mlango gani au wanakuja na approach gani nyingine. Lakini ushahidi wao ambao walitegemea na ulikuwa unabeba shauri hili kwa asilimia kubwa kwa jicho la kisheria umekataliwa hapa mahakamani. Tunasubiri siku ya kesho tuone wana muujiza gani mwingine.
Umekataliwa.
Asubiri muujiza mwingine.
Kwa mujibu wake.
Haya bana. Jana kwa hiyo imeahirishwa tena na nikuona wale mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwapa wafuasi wake maneno.
Kama matumaini.
Utakipita kwenye ukurasa wa EATV hapo utakutana na video akiwaambia kwamba sasa nipo hapa kwa sababu tu natakiwa niwepo, siku ziende, lakini mengi nishayamaliza.
Naitafuta hapa.
Yeye ndo anatamba hivyo jana mahakamani pale. Kwa hiyo ni sisi tunaendelea kufuatilia na kujifunza kwenye sheria, kwenye hii kesi, kwa
Na kutoa taarifa.
Basic Foundation Law. Hiyo inaitwa Basic Foundation Law.
sababu sisi tunajifunza yani
Kwa pale ni sawa kusema kwamba pingamizi jingine la Lissu limekubaliwa baada ya la kwanza lile la video sijui nini lile,
lingine la pili limekubaliwa. Unajua yeye alikuwa na ndio ilikataliwa ile video yana pia ushahidi ule, ripoti ile imekataliwa pia.
alafu hili
Mahakama imesema ni kweli anachokidai Lissu kina maana. Kwa hiyo
Kwa hiyo mahakama bado anaendelea. Leo linaendelea tena.
naendelea ndio.
Basa.
Sasa kwingineko kampeni zinaendelea, bado siku 5 kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania.
Ndio maana yake bana.
Na kila mtu Jumatano
Jumatano ijayo nazungumza.
Hayo Jumatano.
ijayo, tunazungumzia Jumatano hapa muda kama huu, tayari watu wamekwisha anza zoezi. Kwa maana yake bado siku 5 tu. Jana mkutano wa Chama cha Mapinduzi wa mwisho kwa Dar es Salaam ulifanyika Temeke. Daktari Samia mgombea urais pale, muona akizungumza na vijana, kutoka vijana kuipenda nchi yao.
Ndio.
Akasema, atumia neno moja akasema nchi hakuna mwenye haki miliki ya nchi.
Jambo la msingi. Vijana msidanganywe.
Sidanganywe pia sana vijana.
Danganywaje nyinyi bana?
Jana hotuba yake kubwa ilikuwa imejikita kwenye kuzungumza na vijana, kutaka vijana kutambua umuhimu wao.
Vijana, Ndio.
Lakini wajue kwamba hii nchi hakuna mtu ambaye ni ya kwake. Kila mtu anatakiwa kuilinda kwa uwezo wake.
Hakuna ambaye ni ya
Hakuna mtu ambaye nchi ni yake.
Kila mtu atake.
Kwa hiyo jana wamemaliza kampeni Chama cha Mapinduzi kwa hapa Dar es Salaam.
Sasa hiyo vijana, kabla hujaondoka hapo mjomba, tusikie au?
Ndio. Haina shida.
Maana unatupitisha sehemu nzuri leo.
Haina shida.
Lakini vijana wa Kitanzania, msidanganywe.
Ndio.
Ukichukua Afrika Mashariki pengine na kusini kidogo na kati, Tanzania ni pepo. Hapa upo kwenye nchi yenye jina, yenye sifa zake, yenye kuendeleza watu wake. Msidanganywe. Wale walioko huko nje huko wasiwadanganye. Hapa mko pazuri kweli kweli. Kweli kweli. Mkipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita. Nchi hii inawategemea nyinyi.
Sawa, tumalize.
Sawa bana, hiyo ni kuhusu kampeni. Na vyama vingine pia vinaendelea na kampeni zake. Nimeona pia hata Chauma wanaendelea. Ada Tadea na wengine wote kina ADC, kina NLD kuhitimisha hitimisha Tumekuwa tukisema hii ni wiki ya kumalizia malizia.
cha wakulima.
Dar es Salaam.
Hii utakiwa kuahidi jambo jipya kwa sababu ukiulizwa utakuwa na muda wa kujibu tena.
Lakini nimeona kuna mmoja jana si juzi amepiga jake jipya nini fresh.
Ukiwa na nani na uwezo wa kuwaelewesha hapo hapo unawaambia tu piga jambo jipya. Kama una uwezo wa kuwaelewesha wakumbushe yale uliowaambia kwa miezi miwili. Wasije wakasahau. Si ndio?
Ndio maana yake.
Tukitoka kwenye kampeni pia kuna tuhitimishe. Sawa bana, ina shida basi tuondoke. Nadhani tuondoke. Kwa taarifa moja.
Nipe hiyo.
Ya bwana ya kesi ambayo inawakabili watu wawili. Bwana anaitwa Leman Ridhiwani Mohamed na Frank Leman ambao wana kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi. Ambapo jana mahakamani shahidi mmoja akadai kuwa ile bangi iliyokamatwa imeliwa na panya. Anasema yeye mwenyewe anashangaa sana. Walikuta panya stona hawajalewa, wameila karibu yote.
Dakika Dakika 30 kwa bangi imeliwa.
shahidi hamna. Bangi imeliwa na panya.
Sio imeliwa, imeliwa na panya.
99.0
East Africa Radio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi. Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize radio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli, yani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya East Africa Radio.
We got the DJs.